Jambo wanafunzi, karibuni katika somo la Kiswahili la gredi ya tano ambalo tunaangalia sauti mbili ambazo zinakaribiana katika maneno au katika matamshi yako. Tunaangalia sauti f na sauti v. Sauti f na sauti v. Kwanza kabisa ningependa tuanze na vokali za Kiswahili. Kumbuka tunazo vokali tano za Kiswahili. Tunazisoma a, e, i, o, u. Kisha baada ya vokali ningependa pia tupate silabi ambazo zinatokana na sauti ambazo zinakaribiana. Silabi. Katika silabi tuanze na silabi ya sauti f. Kwa hivyo kuna fa, fe, fi, fo na fu. Silabi ya pili ni ya sauti v. Sauti v. Kwa hivyo tunayo va, ve, vi, vo, vu. Silabi hizi za sauti f na v huweza kukaribiana au katika maneno na katika matamshi. Kwa hivyo ningependa tupate mifano ya maneno ya silabi hizi mbili ambayo huwa yanakaribiana. Mifano. Mfano wa kwanza tunalo fa, fa na va. Fa na va. Ya pili, futa, futa na vuta. Futa na vuta. Mfano wa tatu, fua, fua na vua. Fua na vua. Kisha kuna mfano wa nne. Mfano wa nne, feli, feli na veli. Hebu tuangalie maneno haya yana maana gani? Maanake yanakaribiana katika matamshi, lakini maana yake ni tofauti sana. Tuanze na neno la kwanza ambalo ni faa. Faa kumaanisha kitu ambacho kitaweza kukusaidia. Kitabu hiki kitakufaa. Kisha kuna vaa. Kuvaa ni kuweka nguo katika mwili wako. Ile hali ya kuweka nguo katika mwili ni kuvaa. Kunalo neno la pili ambalo ni futa. Futa ni ile hali ya kuondoa. Futa maandishi hayo. Kisha kuna vuta, ni kukileta kitu kwa karibu. Kuvuta, kukileta kitu hile kwa karibu. Tunayo neno la tatu ambalo ni fua. Fua. Kufua ni ile hali ya kuosha ili kuing'arisha au kuifanya iwe safi. Na kunalo vua. Vua ni kutoa nguo katika mwili wako. Kwa hivyo tunavaa kuiweka nguo, kisha vua ni kuitoa au lile vazi. Kuna feli. Feli ni ile hali ambayo ya kutofanya vizuri. Kwa mfano, usiposoma kwa bidii utafeli mtihani wako. Kisha kuna veli. Veli ni ile kitambaa ama kile kitambaa ambacho bibi harusi anavalishwa, anafunikwa nacho. Katika lugha ya Kimombo tunasema net. Kwa hivyo ile net katika lugha ya Kiswahili tunasema veli.
Kwa hivyo maneno haya yanakaribiana katika matamshi na lakini maana zake ziko tofauti. Hebu turudie maneno haya, mifano ya maneno haya. Fa, va. Futa, vuta. Fua, vua. Feli, veli. Tafadhali tuweze kutofautisha maneno haya katika mazungumzo yetu. Maanake utapata mtu anamaanisha kuvaa, ile kuweka nguo katika mwili wake, lakini atasema nini? Nimefaa. Hicho sio Kiswahili sanifu. Tafadhali tuweze kubainisha maneno haya wakati ambao tunayatamka. Ningependa tupate mifano ya sentensi ambayo yana maneno haya au silabi hizi ambazo zinakaribiana. Sentensi ya kwanza, mtoto alivua nguo. Mtoto alivua nguo kisha akaifua. Mtoto alivua nguo kisha akaifua. Sentensi ya pili, vuta meza uweze, vuta meza uweze kufuta ubao. Vuta meza uweze kufuta ubao. Tuangalie sentensi ya kwanza, mtoto alivua nguo kisha akaifua. Maneno haya yana maana tofauti sana. Vuta meza, vuta meza uweze kufuta ubao. Vuta na futa ni maneno ambayo yanakaribiana ambayo maana yake iko tofauti sana. Ningependa katika kazi yenu ya ziada, kazi ya ziada, kazi ya ziada, tafuta maneno ya sauti fu na vu. Tafuteni au tafuta maneno yenye sauti fu na vu ambayo yanakaribiana katika matamshi yake. Asanteni sana.